Ndiyo mshangao uliowakumba wakazi wa Mwea Kirinyaga. Miili ya wanawake wawili ikiwa imetupwa kando ya mto. Baadhi ya sehemu zao za mwili zilikosekana na miili yao ilijawa majeraha ya kukatwa-katwa.
Wakiwa wamekatakatwa, wakiwa uchi, bila nguo na wamewekwa pahali pamoja tu. Pale pale palikuwa panaonekana pahali damu ilikuwa ikizikwa, pale walikatiwa mashingo.
Mtu mwingine aliuawa jana katika eneo hili wakati zaidi ya watu 20 walipowavamia katika boma la mzee Ephraim wa Mugunda usiku. Wengine 4 walijeruhiwa vibaya na wamelazwa katika hospitali ya Kerugoya. Akithibitisha mauaji hayo pamoja na mashambulizi kwa njia ya simu, OCPD wa Kirinyaga Herbert Khaemba alisema kwamba tayari mshukiwa mmoja ameshatiwa mbaroni. Kwingineko, washukiwa 12 waliokamatwa juzi kwa madai ya kuwa wafuasi wa kundi la Mungiki waliofikishwa katika mahakama ya Nyeri leo na kushtakiwa kwa kosa la umakanga. Washukiwa hawa walikamatwa kwenye operesheni kali ya polisi dhidi ya wale waliovamia maafisa wa polisi kwa mawe na kuwajeruhi maafisa watatu wa polisi mjini Nyeri. Vile vile wanadaiwa kulazimu polisi kuachilia huru wenzao 20 walioshikwa. Baadhi yao walilipa faini ya shilingi 2,000 na wakarejea nyumbani, huku wengine wakisalia kuhudumia kifungo cha miezi 3. Kuhusu mauaji ya Kamau King'ara na Paul Oulu, mashirika ya umma yameongezea madai kwamba kulikuwa na njama iliyopangwa dhidi yao. Hayo ni kwa kurejelea utambulizi wa madaktari waliofanyia miili hiyo upasuaji maalum. Wanalotaka ni msemaji wa serikali kutoa maelezo kamili kuhusu matamshi yake dhidi ya marehemu hao muda mchache tu kabla ya kuuawa kwao. John Juma, KTN Leo.